Na timu yoyote, labda Simba akafungwa ni sare. Hicho kitu nakupa kwanza. Kaa na exclusive huyo, nakwambia Simba labda akafungwa ni nini? Ni sare. Simba ina wachezaji wazuri, Simba ina wachezaji watoto. Umeona vizuri? Simba akitolewa mtu anaingia mtu. Barua kaituma kweli. Awesu kawaonesha KMC, mimi niliondoka kuja Simba, nimeona Simba ni timu bora. Mimi nitaonesha uwezo wangu, lakini nikibaki hapa nitaumia. Sisi baba wenye nyumba, KMC mama wenye nyumba. Tumemaliza kazi, tumeonyesha uwanja ni wa kwetu, sio wa kwao. Unatumiwa jina lao tu. Lakini tunasemaje, wale wanaonunua matokeo na kumaliza mechi kiroho mbaya, wanafanya viongozi wanaingilia mechi, viongozi mawaziri sita wanaingilia mechi mpaka tunafungwa kwenye mechi ile. Mimi imeniuma kama mzee wangu, ile imefanyaje? Imeniuma. Nasemaje mashabiki wa Simba, tusipaniki. Huu ndo mpira, sisi tuoneshe mpira. Wakina Debra wanacheza mpira huko wanatabasamu, ndo mpira unatakiwa. Wakina Barua wanacheza mpira huko wanatabasamu. Yaani mchezaji yote akipewa namba anacheza. Umeona vizuri? Kuna goli lo balaa. Huyo mtoto Chazi aua, huyo mjamaa anaua kweli. Sio ile jina kabahatishwa, ile jina balaa, ile jina kapewa.
Mzongo, ngoja turudi kwanza. Kwa nini Simba inapofungwa tunasema kwamba mawaziri wamehusika? Kwa sababu mechi ambayo mlifungwa na Yanga Taifa ni makosa ya golikipa kuweza kurudisha mpira ndani na hatimaye Kijiri kujifunga. Pale waziri alihusikaje pale?
Nikuulize swali, kama unasema ile golikipa aliutoa nje akarudisha wapi? Ndani. Mpira ulitoka hujatoka? Mpira ulitoka, maana yake sheria na kanuni inasemaje? Yule golikipa alienda kutoa mpira nje kuleta ndani. Kanuni inasema mpira uwekwe free kick. Sheria vizuri. Kwa nini wameweka nini? Kwa sababu wamepewa mitonyo, walikaa masaa 7 kuongea. Hiyo mechi wametuumiza sisi. Simba sio timu ya kufungwa. Simba tumejipanga kwenye uchezaji, hatujajipanga kwenye kuonea watu. Sisi ukiona sisi tunashinda, tunashinda kwa haki. Goli la mwisho tunawafunga Mashujaa. Ni dakika za mwishoni tumewafunga, hatujaonea. So kama tumebebwa ile kona tungekosa basi, lakini uwezo wa Simba wameshinda. Lakini leo viongozi wanaingilia kwenye soka. Sio vizuri, wanaingilia kwenye soka kwa sababu gani? Timu ya nini? Wanasema timu ya nchi au timu ya wananchi. Lakini nasemaje? Simba sisi tunaonesha maajabu. Simba ya kina Debra, Simba ya kina Joshua Mutale, Simba ya kina Wesu Awesu unaiona. Simba ya kina nani? Musa Kamara, Ndaka Msharo unamuona. Nachosema mashabiki wa Simba, tupunguze nini? Jazba. Nachokitaka sisi ni mpira. Sisi tucheze mpira, sababu Simba ndo timu ya kwanza inaonyesha mpira katika Tanzania, ndo timu ya kwanza inashika nafasi bora Afrika, ipo nafasi ya 7. Mtaji Yanga ipo nafasi ya ngapi? Kule mbele kule mtu ubebwi, kule unaonyesha uwezo tu. Na shirikisho naileta hapa. Hicho kitu naambia kabisa, shirikisho naileta hapa. Kombe la shirikisho nalileta hapa kwa Simba ile. Hiyo na kama hajaleta Simba, mimi mashabiki wa Yanga wachukue kiwembe ninyoe kipara. Na naama mpira unasema Simba ile, Simba kama Madrid, Simba kama Barcelona. Watoto wanacheza mpira bara paka kasemaje, huu hapa nipo Ulaya, sipo Bongo.
Kwa namna hiyo umejipata yani Simba.
Simba ipo vizuri. Ndugu yangu Lemi ataongea, mimi nasema kabisa Simba ipo vizuri. Lemi mwenyewe mpaka anatabasamu, anajua ile Simba ina balaa.